WEKEZA Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hali gani mtazamaji wa WEKEZA Tanzania? Karibu tufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji. Kama ulikuwa ufahamu, WEKEZA Tanzania pia ina jukumu la kuonesha wewe Mtanzania, hata ambaye sio Mtanzania, matokeo ya uwekezaji ambao unafanyika hapa nchini kwa upande wa sekta ya umma, lakini pia kwa upande wa sekta binafsi. Mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, hii leo tupo nyanda za juu kusini, nazungumzia nipo katika uwanja wa ndege wa Songwe, na hapa tumekuja kuangazia matokeo ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege nchini, tunazungumzia TAA. Kiwanja hiki hapo awali kilikuwa hakifanyi kazi kwa saa 24, lakini hivi sasa baada ya uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali kinafanya kazi kwa saa 24, likiwa ni lango la kuunganisha Tanzania na nchi za ukanda wa SADC. Mtazamaji, hivi sasa ni majira ya saa 4 na kama unavyoona nyuma yangu ni ndege ya shirika la ndege nchini ATCL ikiwa inakaribia kuanza safari. Lakini pia miongoni mwa eneo lingine tutakaloangazia ni maboresho au ujenzi wa jengo la kisasa la abiria. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea WEKEZA Tanzania kama ilivyo ada, nikiwa naongozwa na mwongozaji wa wakati wote wa WEKEZA Tanzania. Hapa tunazungumzia Neligwa Mugitu. Karibu kwenye WEKEZA Tanzania, karibu katika kiwanja cha ndege cha Songwe na tuangazie matokeo ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Tunaye meneja wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Songwe, Pasco Kalumbete, ambaye sasa atatupitisha na kuelewa yote haya. Kubwa leo la WEKEZA Tanzania, matokeo ya uwekezaji yaliyofanywa na serikali katika kiwanja hiki cha ndege cha Songwe. Kuanza kazi kwa saa 24 mlianza lini?
Shughuli za uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha Songwe kwa masaa 24 zilianza tangu tarehe 23 Disemba mwaka 2023. Hii ni baada ya kukamilika kwa maboresho makubwa ambayo yamefanywa na serikali kwenye upanuzi wa kiwanja hiki cha ndege cha Songwe. Kama tunavyofahamu, kabla ya mwaka 2012 shughuli za uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha Mbeya zilikuwa zinafanyika kwenye eneo la Mwanjelwa ambalo liko mjini. Eneo hilo lilikuwa ni dogo na lilikuwa haliwezi kuhudumia ndege kubwa na za kisasa kama ambazo tunazo kwa sasa. Na ukiangalia serikali na uwekezaji mkubwa iliyoufanya kwenye shirika letu la Air Tanzania, ilikuwa ni lazima, hususan ukiangalia na uchumi wa Mbeya ulivyo mkubwa, ilikuwa ni lazima ipanue kiwanja cha ndege cha Mbeya ili upate kiwanja ambacho ni kikubwa na kitaweza kuhudumia ndege kubwa na za kisasa, hasa ukizingatia kuwa kwamba Mbeya na ukanda huu wa nyanda za juu za kusini ni kwamba kuna kuwa na mwamko mkubwa wa wananchi na Watanzania kutumia usafiri wa anga.
Hebu tupe uwekezaji ambao umefanyika mpaka leo hii ikaleta hii chachu ambayo tunaiona.
Mwaka 2012 wakati shughuli za uendeshaji wa kiwanja cha ndege unahamia kwenye eneo hili ambalo tupo, tulikuwa tuna miundombinu ambayo iliwezesha kwa kipindi hicho kuanza huduma au usafiri wa ndege kwenye jiji letu la Mbeya. Na tulikuwa tuna jengo la zamani la abiria ambalo kimsingi lilikuwa ni dogo, lakini kwa kipindi hicho lilikuwa linakidhi mahitaji kwa sababu lilikuwa ni kubwa ukifananisha na eneo ambalo tulikuwa tunatumia zamani, kiwanja cha ndege cha zamani cha Mbeya. Baada ya kukamilika kwa miundombinu wezeshi mwaka 2012 ambayo ni jengo la abiria pamoja na jengo la kuongozea ndege, jengo la zimamoto, jengo kwa ajili ya kutoa huduma za taarifa za hali ya hewa. Baada ya miundombinu hiyo ya msingi ikiwepo na barabara ya kuruka na kutua ndege pamoja na maegesho ya ndege kukamilika, ndipo kiwanja hiki kilikuja kikafunguliwa mwaka 2012.
Lakini kwa kuzingatia ukuaji wa sekta ya anga, lakini pia uwekezaji mkubwa ambao serikali imeweka kwenye sekta ya anga, kwenye shirika la ndege na miundombinu mingine, serikali iliamua kufanya maboresho makubwa kwenye maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza lilikuwa ni kwenye barabara ya kutua na kuruka ndege ambayo ni hii ambayo tumeitumia sasa hivi.
ambayo ndio hii
Barabara hii ina urefu wa kilomita 3.3 na upana wa mita 45. Kwa hiyo liliwekwa tabaka la juu la lami ambalo ukarabati huo uligharimu takribani zaidi ya shilingi bilioni 14 kukamilika. Lakini sambamba na hilo, tunafahamu kabisa kwamba shughuli za uendeshaji wa viwanja vya ndege wakati mwingine hali ya hewa inaweza ikabadilika, ikaharibika, hiyo inaathiri urukaji na utuaji wa ndege. Kwa kuliona hilo, serikali ilikuja ikaweka uwekezaji mwingine mkubwa kwenye barabara hiyo kwa kufunga taa za kuongozea ndege. Taa hizo zinasaidia ndege kutua kwa wakati wowote, tukimaanisha kwamba kama ni wakati wa usiku ama kuna hali ya hewa ambayo sio rafiki. Kwa hiyo hizo zinamwezesha rubani kutua kwenye kiwanja chetu wakati wowote. Hii imesaidia sana kwa sababu uwepo wa taa hizo ndio maana unaweza kuona hata sasa hivi umeweza kutua kwenye kiwanja chetu katika nyakati hizi za usiku.
Za usiku.
Na hii ni kwa sababu tuna miundombinu wezeshi ambayo inaruhusu ndege kutua na kuruka kwenye kiwanja chetu masaa 24.
Uwekezaji mwingine?
Uwekezaji mwingine ambao umefanyika na serikali ni ujenzi wa jengo jipya na la kisasa la abiria. Jengo hili limegharimu kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 14 pia. Na hili linatupa uwezo kwa sababu jengo la zamani lilikuwa linaweza kuhudumia abiria 150 tu kwa wakati mmoja. Lakini kwa jengo hili ambalo tunalo sasa hivi linaweza kuhudumia zaidi ya abiria 500 kwa wakati mmoja.
500 Wakishuka hapo wote 500 mnahudumia vizuri.
500 kwa wakati mmoja. Walioko juu wamekaa, wengine ambao wameshuka na kwenye maeneo mengine ya CIP.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, miongoni mwa jambo ambalo lilituvutia pia kufika, tunasema kwamba kuona ni kuamini. Tuone jengo la kisasa la abiria katika uwanja huu wa Songwe, lakini pia tuone uhalisia wa miundombinu hiyo ambayo imefanya kiwanja hiki hivi sasa kuchangamka tunasema, na kinaendelea kutuunganisha. Pia miongoni mwa jambo lingine lilovutia Wekeza Tanzania kuja na kuangazia matokeo haya ya uwekezaji kama anavyotueleza meneja, ni pia ni kuangazia kwa kiasi gani uwekezaji mkubwa unaofanyika katika kampuni ya ndege nchini ATCL, ambao sasa hivi tuna ndege 16. Ni kwa kivipi sasa miundombinu ambayo pia viwanja vya ndege vinasimamiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA ni rafiki na inawezesha kuunganisha nchi kwa kuwa na miruko mbalimbali ya kampuni hii ya serikali.
Baada ya kuanza kutoa huduma kwa masaa 24, miruko ya ndege imeongezeka. Awali miruko ya ndege ilikuwa ni kwa mwaka ni kati ya 1000 mpaka 1200. Lakini hivi karibuni tumeripoti kwa takwimu za mwaka huu ambao umeisha tarehe 30 mwezi wa 6, miruko ya ndege imeongezeka mpaka kufikia 1800, na matarajio yetu kwa mwaka ujao itaongezeka, tunaweza tukafika 2000 na kuendelea zaidi. Na kwa upande wa takwimu za abiria, takwimu za abiria zinazidi kuongezeka siku hadi siku. Zamani ndege ambazo zilikuwa zinakuja za shirika la ndege la Air Tanzania zilikuwa ni zile ndege ndogo kama Bombardier. Sasa hivi ndege zinazokuja tuna Airbus 222 ambayo inachukua abiria zaidi ya 130. Kwa hiyo unaweza kuona baada ya kuanza kupokea ndege kubwa idadi ya abiria pia imeongezeka, na kwa mwaka huu tumerekodi takwimu za abiria 100,000, zaidi ya 110,000. Na hii inatupa picha kabisa huko tunakokwenda, na ukiangalia na kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais kupromoti nchi yetu kwenye upande wa utalii. Ukiangalia sasa hivi idadi ya abiria inazidi kuongezeka. Kwa matarajio yetu kwa mwaka huu wa fedha ambao tumeuanza mwezi wa 7 ni ongezeko la abiria zaidi ya 120,000 kwa mwaka huu. Yeah.
Matokeo haya mtazamaji wa TBC1, pia tunataka tuangazie matokeo kwa upande wa vivutio vilivyopo nyanda za juu kusini kupata watalii, lakini pia tunataka tuangazie kwa kiasi gani kiwanja hiki cha ndege pia kinatuunganisha na hizi nchi za SADC.
Abiria kutoka Malawi, Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanafanya sana biashara ikoje?
Sasa hivi baada ya kuboresha miundombinu na uhakika wa safari kutoka kwenye kiwanja chetu cha ndege cha Songwe, idadi ya abiria ambao wanatoka kwenye nchi za jirani kama vile Zambia, Kongo inazidi kuongezeka.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huu ni usiku na tutaka tuonyeshe hali halisi tunavyosema kwamba kiwanja cha ndege cha Songwe kinafanya kazi kwa saa 24, hali ikoje? Na ni kuahidi kwamba tukapumzike kwa maana ya kwamba kulala. Miongoni mwa sifa kubwa sana katika kiwanja hiki cha Songwe ni jengo la abiria la kisasa, nikiamini kwamba kwa majira ya asubuhi utaona kwa uzuri ukisasa wa jengo hilo. Kwa hiyo tutakupitisha sehemu moja baada ya nyingine, na ni baada ya kuona kwa upande wa usiku hali ikoje. Hii ni Wekeza Tanzania, tukiwezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo, tunazungumzia Azania Bank. Na mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, sasa kumekucha. Ni siku nyingine tena baada ya kuona kwa upande wa usiku tunavyozungumzia kiwanja cha ndege cha Songwe na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Na baada ya kuonesha tafsiri nzima kwamba kiwanja hiki kinafanya kazi kwa saa 24, hivi sasa tuangazie kwa upande wa mchana, shughuli zinaenda vipi na mambo mengine kama hayo, lakini pia tukiendelea kudadavua uwekezaji huu ambao umefanywa na serikali. Tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo, hapa tunazungumzia Azania Bank, lakini pia tushukuru sana mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA ambao pia wametuwezesha kufika ili wewe uweze kuona uwekezaji huu ambao unafanyika. Bado niko na meneja wa kiwanja cha ndege cha Songwe, tunamzungumzia Pasco Kalumbete na anaendelea kutupitisha.
Naam.
Pasco, jana usiku hatukuzungumzia kwa upande wa jumla ya uwekezaji uliofanyika, bilioni ngapi?
Ndiyo. Uwekezaji wote ambao umegharimu jumla ya shilingi bilioni 33. Na tunaishukuru serikali, uwekezaji huo tunauona, matokeo yake yanaonekana kwa sababu tunaona miundombinu imeboreka, lakini pia huduma nazo zimeboreka kwa kiasi kikubwa sana.
Bwana, sisi watu wa uwekezaji, hata kama kitu ni kizuri kivipi, lakini kama hakiingizi hii thamani ya fedha inakuwa hakuna.
Ndiyo.
Hebu tuambie, baada ya maboresho haya, je, mapato yameongezeka?
Baada ya serikali kuongeza au kupanua kiwanja chetu cha ndege cha Songwe, mapato nayo yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Awali kiwanja chetu cha ndege cha Songwe makusanyo yake kwa mwaka yalikuwa hayazidi bilioni 1. Lakini tangu tumeanza hizi operations za usiku, lakini pia matumizi ya miundombinu ya kisasa kabisa ambayo imevutia watumiaji wengi ya kutumia kiwanja chetu. Sasa hivi tunazungumzia mapato yameongezeka zaidi ya mara mbili, kwa sababu kwa kipindi cha mwaka uliopita tumeweza kurekodi mapato zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa bilioni 2.
Bilioni 2.
Na tutaenda kuona kwenye jengo letu mpaka sasa bado halijatumika kadiri ambavyo tumeplani, kwa sababu of course, kwa sababu limeanza kutumika hivi karibuni na tunaendelea kupata wawekezaji kidogo kidogo, na tunaamini kwa muda sio mrefu jengo lote litakuwa na wawekezaji wote kwenye maeneo yote na huduma zote, na mapato yatazidi kuongezeka zaidi ya yale ambayo tumeyarekodi kwenye mwaka wa fedha uliopita.
Sawa sawa. Unajua mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kiu yako pia ni kuona hilo jengo la abiria la kisasa ambalo linaitangaza sana kiwanja hiki cha ndege cha Songwe. Lakini haya ndio mazingira ya nje. Eneo lako la kiwanja ni hekta ngapi?
Eneo letu Tuna eneo lenye hekta 796. Hizo ni maeneo yote ambayo yanazunguka kwenye kiwanja chetu, na kupitia maeneo hayo tuna maeneo mengi ambayo pia yana fursa nyingi za uwekezaji, ukiachilia mbali hizi ambazo tayari serikali imeshawekeza. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo unaweza ukapata hekta 350 ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya unasema greenhouse. Kwa hiyo wakulima ambao wako wengi kwenye maeneo haya, especially wale wa maua, fursa hiyo iko wazi kabisa, wanaweza wakaja tukazungumza wakawekeza kwenye eneo letu ambalo kimsingi lipo hapa hapa airport. Kwa hiyo gharama za usafirishaji zinakuwa ni ndogo, sio kubwa zaidi. Yeah.
Na lengo la WEKEZA Tanzania ni ili upate fursa za uwekezaji kama hizo. Lakini pia kiwanja cha ndege cha Songwe kinategemewa kufungua kusini, hasa kwa upande wa utalii. Vipi, tuna rekodi za ndege zile za kukodi za watalii na mambo kama hayo kuongezeka au bado iko vile vile?
Kimsingi tunapokea ndege ambazo tunasema ni ad hoc, ambazo haziko kwenye ratiba ya kila siku, na kwa wiki tunapokea si chini ya ndege 10 ambazo zinakuja. Kwa hiyo hii inakupa picha halisi kabisa kwamba kiwanja chetu tutakuwa tumekitangaza ipasavyo na maboresho yote yatakuwa yamekamilika kwa 100%. Maana yake tunategemea pia sekta ya utalii itakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Tunavyo vivutio vingi vya utalii kwenye ukanda wetu huku, kama vile tunasema kuna vivutio vya Ngosi na vingine vingi zaidi ambavyo kimsingi kwa kutumia kiwanja hiki vinafikika kiurahisi zaidi.
Mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, kiwanja cha ndege cha Songwe kiko takribani kilomita 25 kutoka katikati ya jiji la Mbeya, lakini pia kiko mita chache tu katika ile barabara ya Mbeya Tunduma, mpaka wa Tanzania na Zambia. Hapa nilipo naiona ile barabara ya Mbeya Tunduma, ndio jiografia ilivyo. Na sasa twende ndani, twende tukaone jengo la kisasa, kiwanja cha ndege Songwe.
Sawa.
Departure arrival.
Ndio.
Hivi kwa mfano kwa Air Tanzania, kwa siku wanakuja mara ngapi?
Wanakuja mara mbili.
Kwa siku wanakuja mara mbili.
Mara mbili. Na kuna siku wanakuja mara moja.
Aha, okay.
Fine.
Are you okay? Welcome to Tanzania.
Welcome to Songwe Airport. Baada ya hapa tuna ofisi za airline. Kwa sasa tuna airline mbili ambazo zinakuja kwa muda wa ratiba. Tuna Air Tanzania, shirika mama kabisa ambalo kimsingi uwekezaji wake wote tunaufahamu, lakini pia tuna wenzetu Precision Air.
Okay.
Yes.
Baada ya hapa?
Abiria akishafika hapa ataingia kwenye mashine za ukaguzi. Hapa abiria wote na watu wote wakifika lazima wafuate taratibu za usafiri wa anga, watakaguliwa kwenye mashine zetu za kisasa kabisa, na baada ya ukaguzi tutapita, watakaguliwa mizigo yao na wao wenyewe watajikagua kwenye maeneo kama haya. Wakipita hapa wanakutana na counters ambazo kwa ajili ya airline kucheck in tiketi zao na mizigo yao kwa ajili ya kuanza safari zao.
Partition ya wale wa departure wa international na departure wa ndani tayari au bado?
Ruti yao ni moja. Wakifika hapa wote abiria wa kimataifa na wa ndani ya nchi wanapita kwenye ruti moja, lakini baada ya kutoka hapa sasa, kutoka na kwenye abiria ameshakuwa checked hapo, amepewa boarding pass yake, atafika hapa atakutana na, kwa wale wa kimataifa watakutana na, hii ni counter kwa ajili ya watu wa uhamiaji.
Mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, kama unavyojua sisi lengo letu ni ufike site na ushuhudie kwa uzuri site, ndio maana tunakutembeza maeneo mbalimbali. Hako ndio hii ndio international na domestic.
Tukifika huku sasa, hapa ndo wanagawanyika baada ya kuwa checked kule na wamesha clear issue za uhamiaji, wako vizuri. Wakifika hapa international watapita huku, domestic tunakuja huku.
Huku. Kwa hiyo hapa wanasubiri ndio ambapo kwa pamoja wanaweza wakasubiri watu wangapi hapo uwezo wake?
250.
250 na kule international 250 pia.
Kwa wakati mmoja.
Ndio ile ulikuwa unasema kwamba wakati mmoja 500. Na mtazamaji, na tumekutana na wawekezaji wenyewe ambao wamewekeza katika mgahawa. Ni mgahawa huu eh?
Ya, hii ni mgahawa pia ni baa kama unavyoona imesheheni vinywaji vya kutosha. Yes, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Vijana siku hizi wanafanya mambo makubwa, ndio usiye kawe ndio mmiliki msimamizi ndugu yangu.
Hapana, kwa kweli mimi ni msimamizi kwa tawi la Mbeya. Tuko na matawi kadhaa.
Ikiwepo Dar es Salaam, Arusha.
Pige story kidogo kama wewe ni msimamizi.
Ya, karibu sana.
Asante sana.
Ndugu mtangazaji, kabla hatujaendelea, ningependa nikukaribisha kinywaji chochote ambacho ungependelea kukitumia.
Hii ndio customer service yenyewe sasa tunasema.
Yes.
Naona hapo kwako kumesha ndugu yangu, lakini vitu vigumu mimi siviwezagi. Mimi naomba maji tu yananitosha.
Oh, maji tu.
Hebu tupe uzoefu wako. Mmesema kwamba mna matawi sehemu mbalimbali na umekuwa msimamizi.
Na
Unaoneje kwa upande wa kiwanja cha ndege cha Songwe?
kwa kweli mazingira yameboreshwa vizuri, yamekuwa rafiki hata kwa wafanyabiashara sisi. Ila tunachotamani siku za mbeleni, ndege zikiwa nyingi zaidi na biashara yetu ndipo itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu tunategemea ndege chache kwa sasa.
Nzuri zaidi.
Tulianzia hapo chini kabla jengo hili halijazinduliwa. Tulianza hapo chini tulivyogundua kwamba kuna maendeleo yanataka kufanyika hapa Mbeya. Kwa hiyo tukaona bosi akaona ni vyema kuja kufanya survey.
Asante.
Amefanya survey akaridhika na mazingira,
Asante. Dada, naomba ya moto. Baridi Mbeya.
akaamua kuwekeza, na ndipo ambapo tunaendelea kuwekeza zaidi kulingana na mazingira rafiki ambayo tunaendelea kutengenezewa na msimamizi wa kiwanja cha ndege.
Miongoni mwa kitu ambacho umenifurahisha leo ni customer service.
Na nashukuru sana.
Wakati mwingine tunalalamikiwa customer service na mambo kama hayo, lakini nimefurahi. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tuendeleze mazungumzo yetu. Atuwa katika kiwanja cha ndege cha Songwe na tupo na mwekezaji mwingine naye amewekeza kwenye huduma hii ya masuala ya vyakula.
Ndiyo.
Dada Lightness, hebu tupe uzoefu wako, mnaendeleaje hapa Songwe na biashara zetu hizi?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kuanzia tumeingia jengo jipya, wateja wetu wanafurahia huduma zetu, wanafurahia jengo. Kwa hiyo kwa kweli wako comfortable.
Maongezeko yapo
Maongezeko yapo tofauti na jengo la zamani.
la zamani.
Ndio.
Okay, sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu umejionea mazingira ya huku ndani yakoje na umepata ile touch tunapoambiwa uwekezaji umefanyika na vitu kama hivyo tunamaanisha nini. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tumekutana na abiria mwingine ambaye ndio anaenda kucheck in kwa ajili ya kupaa. Hebu tuambie kiwanja cha Songwe cha hapo awali na sasa hivi tofauti yake ni nini hasa kwenye uwekezaji?
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwamba na mimi nimeweza kuona tangu tumeanza kiwanja cha kwanza, sasa hivi tuko kwenye kiwanja hiki cha pili, yaani kwa jengo la pili. Yes, jengo la kwanza mpaka la sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Mwanzoni tulikuwa tukikuja upepo, hakuna mahali pa kukaa pazuri, yaani hata ile customer care ya wafanyakazi tunayoiona sasa hivi na ya mwanzo imekuwa tofauti. Alafu hata ule uboreshaji wa kutoka kwenye mapokezi kuelekea kwenye ukaguzi wa chombo chenyewe kinapokaguliwa na jinsi wanavyotukagua, ukaguaji wake tofauti na jinsi tulivyo tunakaguliwa mwanzoni. Sasa hivi unaingia mwenyewe unakaguliwa, unakaguliwa safi kabisa. Mimi naona ni nzuri tofauti na jinsi tulivyo tunakaguliwa mwanzoni.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, na tumefika katika maeneo ya maegesho na bahati nzuri nimekutana na mwenyekiti. Nyie ndo ambao mnasafirisha abiria kuja na kwenye kutoka.
Ya, sisi ndio tunatoa huduma ya hapa kiwanjani kutoka airport kwenda mjini na kutoka mjini kuja airport.
Hebu tupe uzoefu wako, kuna mabadiliko yote baada ya uwekezaji huu kufanyika?
Ufunguzi wa hili jengo tumeona mabadiliko makubwa, kwa maana tunaendelea kuimprove, lakini pia tunaendeleaga kukaa na uongozi wetu unaendelea kututia moyo kwamba mabadiliko yataendelea kuwa ni makubwa zaidi ya haya.
Abiria wameongezeka kwa kiasi gani kwa wewe, kwa maana ya kusafirisha?
Naona kuna ongezeko la abiria kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunalialia sana kukosa abiria kila mara. Kuna wakati mwingine unaweza ukaja hata wakati sio zamu yako ukapata hata abiria wawili wakati gari za zamu zimefanya nini, zimejaa.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kufahamu yote ambayo tumeyafahamu, hebu tumalizie na meneja wa kiwanja hiki cha ndege cha Songwe, Pasco Kalumbete. Kuna aspect muhimu sana ambayo Wekeza Tanzania tungeweza kutoka hapa bila kufahamu. Miongoni mwa eneo linalotarajiwa kurahisisha usafirishaji wa mizigo hasa mazao, mboga mboga zile za kuharibika na mambo kama haya ni katika uwanja huu wa ndege wa Songwe.
Ndio.
Uwekezaji wake umefikia wapi mpaka sasa, jengo lile la kuhifadhi mizigo?
Kama ambavyo tumeanza kusema toka mwanzo na kuona jinsi ambavyo serikali imejitoa kuwekeza kwenye kiwanja chetu cha ndege cha Songwe. Mpango unaofuata baada ya kukamilika jengo hili ni ujenzi wa jengo la kisasa kabisa la mizigo ambalo litakuwa na miundombinu wanasema cold rooms kwa ajili ya mazao ambayo yanaharibika kwa muda mfupi. Sasa tuna eneo dedicated kabisa ambalo lina ukubwa wa hekta 3 ambalo tumelitenga kwa ajili ya kujenga miundombinu ya jengo la mizigo, na kwa sasa hivi tupo kwenye hatua ya feasibility study.
Aspect ya mwisho kabisa ningependa kufahamu reflection kwenye ajira kutokana na uwekezaji huu.
Uwekezaji huu uliofanywa na serikali umeleta mageuzi makubwa kwenye ajira. Tukianza na sisi wenyewe kama watumishi wa serikali, kwa sababu awali ukiangalia miundombinu iliyokuwepo na abiria ambao tulikuwa tunahudumia sisi kama TAA tulikuwa tuna idadi ndogo ya wafanyakazi. Tulikuwa wafanyakazi ambao tulikuwa hatufiki 50, lakini leo tunaozungumza tuko zaidi ya wafanyakazi 130. Ukiangalia kwa wawekezaji, tumepita kule kwenye maduka na kila kitu, unaona kwamba kwenye jengo la zamani tulikuwa tuna wafanyakazi 4 5, lakini sasa hivi ukienda kwa kila mwekezaji aliyeweka huko ana wafanyakazi zaidi ya 10 na kuendelea.
Na mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, huyo amekuwa mwenyeji wetu katika kipindi cha WEKEZA Tanzania hii leo, meneja wa kiwanja cha ndege cha Songwe mkoani Mbeya, Pasco Kalumbete, ambaye ametupitisha kwa uzuri. Na lengo la WEKEZA Tanzania hii leo tulikuwa tunaangazia matokeo ya uwekezaji wa zaidi ya bilioni 30 zilizowekwa hapa na serikali, kwa maana ya jengo la kisasa la abiria, kuna barabara ya kuruka na kutua ndege ambayo pia kilomita zake zimeongezwa, lakini pia aspect ya kwamba kiwanja kinafanya kazi kwa saa 24 tumeshuhudia kwa upande wa usiku na mambo kama hayo. WEKEZA Tanzania imekupa fursa pia zilizopo za kuwekeza katika kiwanja hiki cha ndege cha Songwe. Nishukuru sana benki yetu ya Kizalendo Azania Bank kwa kuendelea kutuwezesha na iko tayari kukuwezesha wewe Mtanzania mwekezaji yoyote kupata mtaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta mbalimbali. Wanawake hodari, msisahau mna bidhaa yenu kabisa kwa ajili ya wanawake. Mimi ni Vumilia Mwasha, nimshukuru sana mwongozaji wakati wote wa WEKEZA Tanzania Neligwa Mugitu. Mpaka wakati mwingine tuendelee kukutana site na katika sekta mbalimbali.
WEKEZA Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.